Gangana Info Channel, subscribe now.
Yes, kwa kupitia ule mwendelezo wa connections dots kati ya wasanii wa hapa nyumbani Tanzania lakini wasanii wa Nigeria, tutegemee kuona kolabo kutoka kwa msanii wa Nigeria David Adeleke maarufu kama Davido na msanii Alikiba kutoka hapa nyumbani Tanzania katika albamu mpya ya Davido ambayo inasemekana itaachiwa hivi karibuni. Na hii imekuja kutokana na mujibu wa taarifa zilizotufikia katika tovuti mbalimbali nchini Nigeria ambapo zimeanza kuonesha tracklist ya nyimbo kutoka katika albamu mpya ya msanii Davido ambayo inatarajiwa kuachiwa hivi karibuni. Na miongoni mwa majina ambayo ya wasanii walioonekana katika tracklist hiyo ni pamoja na Alikiba, Wizkid kutoka +234 Code Nigeria, lakini Travis Scott kutokea nchi ya maandishi matatu. Alikiba ameonekana katika ngoma namba 10 ambayo inafahamika kama Let's Go. Sasa nimekusogezea hizo baadhi ya collabos ambazo zimekuwa made katika albamu mpya ya Davido ambayo inafahamika kama Imagination Won't Kill Me, ambayo katika nyimbo namba 4, track namba 4, nyimbo inafahamika kama Suru akiwa ameimba na Angelica Kidjo pamoja na Beautiful Nubia. Nyimbo namba 9 ikiwa inafahamika kama BNW akiwa ameshirikiana na Meya Kun pamoja na Bella Shmurda, wakati track namba 10 inafahamika kama Let's Go akiwa na msanii Alikiba. Zipo collaboration nyingi ikiwemo nyimbo track namba 13 ikiwa imefahamika kama Pa akiwa ameimba na Black Sherif. Track ya mwisho ambayo inafunga ile lineup ni track namba 17 ambayo inafahamika kama Glue akiwa ameshirikiana uzuri kabisa na Fields pamoja na Dremo. Sasa Davido mwenyewe kupitia ukurasa wake wa Instagram pale kwenye Insta story ameandika ujumbe unaosemeka "See you all in March." Hiyo kumaanisha kwamba ndo hilo lidude hilo linakuja mwezi Machi, albamu yake mpya. Sasa kupitia ukurasa pia huo wa Instagram wa Davido ambao una followers milioni 26.5 akiwa na posti 50, lakini kama vile amezuia hivi zile posti 47 zinaonekana posti tatu tu, hizi zikiwa ni moja kati ya posti zake kubwa sana. Inaonekana ni posti akiwa ana perform katika zile sherehe za kufunga kwa fainali za kombe la dunia ambazo zilifanyika pale nchini Qatar mwaka jana 2022, kati ya timu ya taifa ya Argentina na timu ya taifa ya Ufaransa. Posti nyingine ni posti ambayo inaonekana pia alikuwa katika maandalizi ya show hii ya kuelekea kwenye ufunguzi, kwenye kufunga fainali za kombe la dunia. Afu posti nyingine ni posti ambayo inaonekana yupo mwanaye hapa ambaye anafahamika kama Ifeanyi Davido, huyu mwanaye ambaye alifariki mwaka jana. Sasa hiyo ni habari njema kutoka kwa wasanii wa Tanzania. Hiyo ni habari njema kutoka kwa msanii Alikiba ambaye pia anafanya vizuri zaidi katika muziki hapa nyumbani Tanzania. Inyake hiyo hapo mwanangu, wanakuambia unaweza ukakumbatiwa usiku mzima kitandani ukadhani unapendwa, kumbe mwenzio kakushikilia tu usije ukaiba vitu vyake. Ukipenda anachokifanya you can call me Nice Sauti na Nasi. Niguse pale kwenye Instagram, bofya blue button inaandikwa follow, alafu nitakufollow back, maisha yakae sawa zaidi.
Gangana's Info Channel, subscribe now.